Langu ni Hamisi Isa Mohamed, afisa miradi wa Jumuiya ya Mboga Mboga na Matunda Zanzibar UWAMWIMA. Na moja katika shughuli zetu za kufanya kama UWAMWIMA, kwanza ni kutoa mafunzo kwa wakulima, lakini baada ya kusha kutoa mafunzo kwa wakulima, manake mafunzo yatekelezwe katika njia ya uzalishaji. Lakini mkulima yoyote ambaye atakuwa anazalisha, maana yake ni kwamba kwa ajili ya matumizi yake ya nyumbani, lakini la pili ni kwa sababu ya kuhakikisha kwamba anauza kwenye soko na kuweza kupata kipato ambacho kinaweza kikasaidia kuendesha familia yake. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, ni kwamba watu wanalima halafu tena baadaye wana changamoto kuhusu swala la masoko. Kwa hivyo jumuiya imeona kwamba ni vizuri sana kabisa kuandaa kikao hichi cha pamoja baina ya wakulima ambao ndio wanaolima yale mazao, lakini na wanunuzi, watu wa masoko. Kwa hivyo leo hapa tuna wakulima kutoka katika vikundi karibu 16 na kuna na wafanyabiashara kutoka masoko kama 6 ya Zanzibar, yaani soko la Mwanakwerekwe, soko la Mombasa, soko la Jumbi, soko la Kinyasini, soko la Darajani. Wote wako hapa, wawakilishi wawili wawili kutoka kule, ili kuleta mahusiano baina ya wakulima na wale wanunuzi. Kuna changamoto ambazo zinatoka kwa wakulima, kuna changamoto ambazo zinatoka kwa wanunuzi wale masoko. Kwa hivyo kukaa kwa pamoja maana yake ni kwamba wanaweza kuwa wanajaribu kuanza kutatua zile changamoto zao, lakini pia kujenga mahusiano na mawasiliano baina yao.
Kwa jina naitwa Salama Hussein Makame, natokea katika kijiji cha Unguja Ukuu Pwani. Ni mkulima wa kilimo cha mboga mboga na matunda kupitia mfumo wa kilimo hai. Nasema kikao cha leo kitatufungua kwa hatua kubwa, kwa sababu kwanza imekuja masuala ya masoko. Wakulima wengi utawasikia tunapiga kelele kwa kuwa hakuna masoko, labda bidhaa zangu sijui wapi nizipeleke. Lakini kwa vile tumekutana na wale wadau wa masokoni ambao tutaungana nao, kwa vile washaweka namba zao za simu, ina maana moja kwa moja kama mimi mkulima tayari naingia shambani na lengo la kuwa nazalisha mazao yangu na nani wa kumpelekea zao langu. Na kabla ya kuzalisha, ina maana kwanza lazima niwe na mazungumzo naye, kama yeye ni mtu wa sokoni, labda ni zao gani ambalo yeye atachukua na mimi nalolima, na kwa kiwango gani ambacho ye ana uwezo wa kukichukua na mimi nina uwezo wa kukizalisha.
Kwa jina naitwa Faki Suleiman Atibu. Leo nimepata fursa ya kualikwa na UWAMWIMA katika hafla fupi ambayo inagusia masuala mazima ya kilimo, wakulima, wafanyabiashara, mjumuiko pamoja na masoko. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo tumelipata sisi kama wafanyabiashara wa soko la Jumbi ni kutambua nguvu ya wadau miongoni mwa wafanyabiashara pamoja na wakulima. Moja ambayo tumeliona kama hakutokuwa na mashirikiano, mkulima ataendelea kulalamika na ataendelea kufa njaa na huku ana kilimo chake. Lakini la pili, pasina mashirikiano pamoja na mkulima, jumuiya ya wafanyabiashara pamoja na jumuiya ambazo zina connect timu yote hii hapa, pia ni sehemu ya kuingia majanga. Kwa mfano, serikali kazi yake kubwa ni kubusti, kuonyesha njia na kuona wanawezesha kiasi gani. Lakini jengine kubwa ambayo tumeliona ni umuhimu wa ukusanyaji wa data. Kama huna takwimu, maana yake huwezi kuendelea na huwezi kutoa taarifa sahihi. Kwa hiyo ni mambo ya msingi ambayo tumeyaona na tunayachukua na tunakwenda kukaa na wadau wetu kuweza kuyawasilisha kwao kwa ajili ya maslahi mapana ya wakulima, wafanyabiashara, lakini na serikali kwa ujumla.